La kazi. Zile baraka zinaenda kwenye ofisi yako, zile baraka zinaenda kwa watoto wako. Maanake uvivu unawatenga watoto wako na baraka. Uvivu unaitenga familia yako na kusudi la Mungu. Uvivu wako unaitenga ofisi yako na mkono wa Mungu. Ndio maana unapokuwa mvivu unaitenga biashara yako na mkono wa Mungu. Na ndio maana kuna mwingine anapata shida, anasema ofisini kuna vitu vinanitokea. Unajitenga na Mungu, unakaa mbali na Mungu. Ndio maana anasema utabarikiwa wiki yako, utabarikiwa utokapo. Unakuta kuna mwingine anasema nilipoingia ofisini nimekuta kama nywele zinasisimuka, mwili umenisisimka, kuna kitu kinaendelea kwenye hiyo ofisi. Kwa sababu unaposikia zile baraka au ule mkono wa Mungu wa kukufanikisha unaenda pamoja na wewe. Ndio maana usipofanya bidii, mkono wa Mungu unabaki. Unaingia ukiwa peke yako, unatoka ukiwa peke yako, unalaaniwa. Ndio maana ukisoma kule chini, anasema wewe kuanzia mstari wa 15, anasema itakuwa usipotaka laana hizi zitakujia na kukupata. Kuna laana ya kutokusikia kwa bidii mbele za Bwana. Unaweza ukajiita nimeokoka, lakini kama huna bidii ya kusikia mara kwa mara, unaweza ukawa ndani ya kanisa la waliookoka na bado ukaishi kwenye laana. Unaweza ukawa uko ndani ya kanisa la wanaotumikia Bwana, lakini bado ukaishi kwenye laana. Na ndio maana anasema 15, anasema itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Lakini wewe unafanya vitu vya watu wengi wanaosema wapendwa haviendi. Haviendi, wamekosa nafasi ya kubarikiwa, wamekosa nafasi ya kuendelea, wamekosa nafasi ya kufanikiwa. Kanisa, hakikisha unabadilika. Kanisa, hakikisha unatengeneza kiu ya kusogea mbele za Bwana. Ndio maana Daudi akasema, nitakaa hemani mwako ili uone uzuri wako, nitafakari ukuu wako. Ni kwa sababu aliuona uzuri wa Bwana anapokaa hemani mwa Bwana. Wako ambao huoni uzuri wa Bwana na kukaa hemani mwa Bwana. Hakikisha mwanangu unabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipobadilika kuna mambo utapoteza, utapoteza. Na vitu vingi vimepotea, vitu vingi vimeharibika, vitu vingi haviendi. Sio kwa sababu kuna mashetani, kwa sababu kuna wachawi. Wote tuliookoka hakuna uchawi wala uganga unaweza kutuzuia. Anayetengeneza hayo najua atatumbukia. Na ndio maana maandiko yanasema atakuja kwa njia moja, atarudi kwa njia saba. Anayetengenezea mabaya ataendelea kuchanganyikiwa, anayetengenezea mabaya ataendelea kuchanganyikiwa. Hivyo ndivyo itakavyotokea kwako, hivyo ndivyo itatokea kwako, hivyo ndivyo itatimia kwako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Usipokuwa makini kuziishi sheria za Mungu, kuyaishi maagizo ya Mungu, yako mambo utahisi umerogwa, utahisi umerogwa, utahisi umerogwa. Ukifikiri wewe umeokoka, ukiona mtu anasema amerogwa, hajaokoka. Nakwambia ukweli kokote unakonisikiliza, ukiona mtu anasema amerogwa, hajaokoka, kwa kuwa hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Ndio maana tunaona kina Danieli sura ya kwanza walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
Kusikia kutoka kwa Bwana, unaruhusu shetani kuwa na nguvu, kukuzuia, kuwapinga wale uwapendao. Na ndio maana neno lako halisimami kama sheria. Ndio maana wasema itakuwa utakaposikiliza kwa bidii na kutunza kufanya ni kuagiza. Haya ni maagizo ambayo Mungu ametupatia. Ni maagizo ambayo Mungu anatupatia kanisa lake. Kanisa linapokosa bidii, lisitegemee kuwa na mafanikio. Kutakuwa na mafanikio ya wachache wenye bidii ya kusogea kwa Bwana. Kutakuwa na mafanikio ya wachache ya kujifungua mmoja mmoja binafsi. Na ndio maana kwenye ile Isaya anaposema amka, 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 ujifungue vifungo vyako. Kuna mtu atajifungua, kuna watu watabaki wasio na nguvu, watabaki vile vile kusubiri wingu. Sasa unaweza ukafunguliwa na wingu kwa sababu wingu linataka uwe na tabia zinazoendana na hilo wingu. Na ndio maana Yesu kuna wengine aliwafungua, anasema umekuwa mzima, enenda zako usitende dhambi tena. Wingu linakutaka uweje. Unaweza ukaenda ukarudi kwenye maisha yale yale yaliyokufanya ubaki unarogwa. Unaweza ukaenda ukarudi kwenye maisha yale yale yaliyokufanya ufungwe. Unaweza ukaenda ukabaki kwenye maisha yale yale yaliyokufanya uwe dhaifu, utaendelea kuwa dhaifu. Kwa sababu unaenda kinyume na wingu au na mkono uliokufungua, au huyaishi maisha ya aliyekufungua. Tendo emaige ha. Tunakuwa na nguvu kila inapoitwa leo, kwa sababu tunaishi chini ya mkono wa Kristo uliotufungua. Tunaishi chini ya maongozi ya Roho wa Bwana aliyetufungua. Kama tunaishi chini ya maongozi ya Roho wa Bwana aliyetufungua, tunabaki kuwa na nguvu siku zote. Na ndio maana kuna wengine wengi wanaweza akaja anasema niombe mume wangu anirudie. Ukiomba mume wake anarudi. Akisharudi yeye haendi chini ya ule mkono, unakuta mume wake amerudi kwenye tabia zile zile. Kwa sababu yeye alitaka tu mume wake arudi, alafu bado Mungu hamtaki. Akitegemea huyu mwanaume ataacha zile tabia. Kwa sababu hakuna mkono unaomshikilia. Hakuna mkono unaomkamata. Wewe niombee nipate mtaji, sawa. Je, una uwezo wa kuishi maisha ya huyo anayekuombea upate mtaji? Unaweza kuyaishi maisha ya huyo unayemtaka akupatie mtaji? Kwa sababu usipoishi maisha yake atalinda hicho. Usipoishi maisha yake atalinda hicho. Ndio maana kanisa lazima ubadilike popote ulipo, unatakiwa kubadilika. Usipoweza kubadilika, Mungu hawezi kuwa mlinzi wa hicho. Ndio maana ukisoma kwenye Hosea sura ya 4 anasema hivi, kwa kuwa umeniacha mimi, ninakuacha wewe na watoto wako. Unapomwacha Mungu anaiacha na biashara yako inashambuliwa. Unapomwacha Mungu anamwacha na mume wako anashambuliwa. Ndio maana maandiko yanasema mahali pengine mume utakaswa kupitia mke na mke utakaswa kupitia mume. Kama wewe ni mume simama sawa sawa. Kama wewe ni mama simama sawa sawa. Onyesha umama wako ili utengeneze anayekuhusu, ili utengeneze chakula lako la kukandia, ili utengeneze wanyumba wako, ili utengeneze familia yako. Na ndio maana anasema zitabarikiwa na wanyama wako, zitabarikiwa na tumbo lako. Kuna vingine vinatengenezwa kwa kutii. Usipoonyesha utii, kuna vitu haviendi. Kanisa tumepoteza nafasi kwa muda mrefu kwa kutokutii. Ndio maana kwenye waraka wa Yakobo anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Huwezi kuishi na Mungu mbali kama umemkaribia. Yeye naye anakukaribia. Na ndio maana nilikwambia hivi, hakikisha kila siku inayoitwa leo unaziona alama za kiroho kwenye maisha yako. Na kama huoni alama za kiroho unapoteza muda mwanangu. Mungu wa kusimuliwa ni kazi kuishi naye. Ila Mungu unayemjua ni rahisi kuishi naye. Na ndio maana sitamani kuona ukiwa unaye Mungu wa kusimuliwa. Lazima uwe unaye Mungu unayemjua, Utasema Mungu yupo. Lakini ukiwa unasimuliwa, ni rahisi kukataa Mungu wako. Ni rahisi kujitenga na Mungu wako. Ni rahisi kutokufanya kile ambacho Mungu anaagiza kwa sababu hujui nguvu zake. Ni rahisi kutokukiishi kile ambacho Mungu anakufundisha kwa sababu hujui utendaji wake. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanaye Mungu wa kusimuliwa. Wako wapi? Wako na Mungu. Sio wa kuishi naye. Sio Mungu mwenye kuwakaribia. Hakikisha Mungu anakukaribia katika jina la Yesu.
Amen.
Hakikisha Mungu anakukaribia kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kama hizi baraka anazozisema huwa zinaenda kwenye vitu vyote. Ukilima tu baraka zitaenda shambani. Ukifanya biashara baraka zitaenda kwenye biashara yako. Chochote utakachokiwaza kitaambatana na baraka. Ukifuga mifugo yako inakuwa na baraka, haiwi na laana. Na ndio maana kula kwako na majuto. Kazi yetu kanisa ni kuhakikisha tunakiishi kile ambacho Mungu anatufundisha. Huwezi kukiishi, afadhali ukakae huko duniani kabisa, kwa sababu utapoteza muda. Utakuwa unakifanyia kazi ambacho hautapata matunda yake. Utakuwa unakifanyia kazi kitu ambacho hautapata faida, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida, sio tupate hasara. Ukiona unapata hasara, jihoji. Kama kwenye nafasi ya Mungu aliyotupatia tunajifunza ili tupate faida. Ndio maana anasema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Faida ni moja, unajulikana duniani. Unajulikana duniani. Alafu baraka zinakuja. Alafu hayo mataifa yanapokuja yanakuta kuna juisi, yanakuta kuna maziwa, yanakuta kuna chai, yanakuta kuna usafiri. Yanapokuja kwako yanakuta kuna mahali pazuri pa kulala. Hawa Mungu anakupa mataifa, hauna hata mahali pa kulala. Atakupatia nini sasa? Hawa wageni wanakuja wana mahali pa kulala. Hawa wageni watakuja wanacho chakula watakachokula. Kwa sababu hawezi akawaleta wageni kwenye maisha yako kama wewe mwenyewe kula yako ni ya shida. Hawezi kuwaleta kwa sababu hatapata utukufu. Hawezi kuwaleta kwa sababu hatapata heshima. Hawezi kuwaleta kwa sababu wakitoka hapo wakienda kwenye nchi zao hawatatukuza, hawatamtukuza kusema hakika tumemwona Mungu Tanzania, hakika tumemwona Mungu kwa fulani, hakika tumemwona uwezo wa Bwana. Hawataondoka na heshima, wataondoka na sifa mbaya. Nataka Mungu akutambulishe kwa watu walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Anakutambulishaje kama ndani yako hakuna bidii, hakuna baraka? Hujaunganika na baraka. Kusikia kwa bidii kuna kuunganisha na baraka. Ukipunguza bidii yako unatengwa na baraka. Kwa hiyo kuna watu wamejitenga na mafanikio. Sio shetani amewatenga, ila wao wamejitenga. Na ndio maana ukiwachunguza hawajafungwa kokote na shetani. Ukiwaomba kwa ajili ya maisha yao unakuta hakuna vifungo, ila wao wamejitenga. Kwa kujitenga na nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nafasi tuliyopewa ya kujifunza mbele za Bwana ni nafasi inayotuunganisha na mafanikio, ni nafasi inayotuunganisha na maendeleo, ni nafasi inayotuunganisha na nguvu, ni nafasi inayotuunganisha na ushindi. Na ndio maana lazima kanisa uweze kuwa makini sana. Nafasi tuliyopewa ni ya